Ngoma yako remix ya Ngwea ukawa una roll sana na ZaiiD, watu hawajamsikia P, watu hawaelewi P anafanya nini. P, what happened?
Kwanza wanatakiwa wajue kuwa ZaiiD ni familia. P na ZaiiD tumetoka mbali sana. Tuna mixtape na miziki kama 21, lakini watu wamemfahamu ZaiiD kwa wimbo mmoja WOWOWO. So unaweza ZaiiD akaitwa kwenye show ya WOWOWO. Mara nyingi na roll na ZaiiD kwa sababu ya hicho kitu. Yani kumpa backup ya kitu ya WOWOWO, lakini wakati huo huo ni kuitengenezea WOWOWO flow ya vitu vyetu kwanza kabla hatujaifikia yenyewe.
So kuna ngoma yoyote inakuja? Maana nilipata habari za kunyapia sasa hivi kidogo umeamua kubadilisha studio na kufanya mziki katika studio nyingine.
Yeah, lakini sio kuwa nimebadilisha studio. Mimi sikuwahi kuwa na studio moja tu. Mimi nilikuwa na rekodi studio tofauti tofauti. Sema tu nilikuwa na rekodi studio za watu ambao wengi wanawafahamu, lakini sasa hivi na rekodi na watu ambao hata wao kama hawafahamu, ili mradi anafanya kitu kizuri. Na miziki iko audios nimeshazifanya nyingi sana. Lakini game ya sasa hivi tunajua kabisa kwamba video inakuwa ina nguvu sana. Kwa hiyo niko radhi nisitoe chochote mpaka niwe na uhakika wa kufanya video, ili nikitoa nimetoa project ambayo ina video kabisa.
Mademu wangu, ngoma ambayo ilikuwa Marehemu Ngwea na ukairudia na ukasema kuna kipindi fulani hivi kwamba kuna pasenti kidogo inaenda kwenye familia kutokana na mauzo. Tuambie pasenti ambayo ina pasenti ile ambayo unasema yes, hii inaenda kwa familia, inaenda kweli kwa familia?
Sio tu percent inaenda kwa familia, ila kila kitu, yani kila hela inayoingia, hamna ambayo inabaki kwangu. Kwa hiyo ni percent yote 100 inaenda kwa Ngwea, kwa sababu tulifungua akaunti ya mkito.com na tukafungua jina la Ngwea kabisa, sio P The MC wala nini. Tumefungua jina la Ngwea kabisa na ule wimbo nikauweka humo. Kwa hiyo kila anayenunua ule wimbo umeingia kwenye akaunti ya Mangwea. Kwa hiyo ina maana ni asilimia zote.